Kuna baadhi ya viongozi walifurahia kutokana na mikutano waliyofanya. Basi huu ni moja kati ya mikutano ambao walifurahia zaidi, na moja ikiwemo mwenyekiti Mangungu alifurahia zaidi. Sasa tuko kwa mzee wa Kilinge, hasa kutokana na ile furaha ya viongozi wa Simba, na pia jana amemtambulisha kocha. Je, anamzungumziaje pia kocha yule aliyekuwa wa timu ya Stellenbosch ya South Africa, na mkutano wa jana kwa ujumla, yeye anaweza kuzungumziaje? Mzee wa Kilinge, leo tuko kwako, habari yako kwanza?
Bwana, mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwingi wa rehema.
Ndio.
Amake tumekutana weekend na siku ya neema, mnasikia kwa mbali tauni kwetu tumeweka kaswida hizo.
Ndio. Na tunazisikia bwana.
Hayo tumeweka maulidi. Tumeweka maulidi, kishamaliza hayo tunaweka ngoma nyingine kwa sababu kesho si ndio tarehe 21.
21 kesho.
Kesho tarehe 21. Ndio tunajiandaa kuipiga ile kujuani nahau ya Simba. Lete habari ndugu yangu.
Kurujuani nao.
Kujuani nahau.
Unaniua bwana.
Inapigwa kujuani nahau Mr. Zinguruwe. Tunaua ngamia.
Ndio ngamia. Bwana sasa bana tukizungumzia pale Msimbazi pale.
Ndio.
Jana walikuwa na kikao na cha waandishi wa habari, lakini kikao hicho pia kilikuwa cha kumtambulisha pia kocha mpya wa Simba Sport Club baada ya Patevi kuondoka. Swala hilo unalizungumziaje? Acha tukiangazia sasa katika upande kwanza wa viongozi wenyewe kutokana na kufurahia mkutano ule.
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa Madunduka kumpata msimamizi. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa Madunduka kumpata msimamizi. Msimamizi wa mazoezi.
Lakini kocha bwana.
Wamepata msimamizi wa mazoezi. Unajua Simba wanabadili wigi, kichwa ni kile kile. Simba wanabadili wigi, ni kichwa ni kile kile. Sio unaelewa vizuri?
Sio unanichanganya?
Simba wanabadili wigi, kichwa kile kile tu. Kwani benchi la ufundi silipo lingine? Lile lile.
Lile.
Silipo. Sasa kitu gani? Wanaondoka na nani?
Kocha. Kocha.
Sasa ndio maana kuambia wanabadili wigi, kichwa kile kile tu. Unapoamua wewe kufanya usafi, fagia pote. Mangungu alisema hivi, kabla hujafagia mbali, fagia uliposimama. Sasa wao wamefagia mbali. Yaani kauli yake ile bado haina mantiki.
Bado
Haina maana, haina maana.
lakini ile kauli ilikuwa ni ya Engineer Hersi bwana.
Wewe ilikuwa Engineer Hersi, lakini ni kauli ambayo inalenga sehemu zote. Inaenda sehemu zote. Wao wamemleta msimamizi. Yaani hao wanachokifanya sasa hivi wanamchukua kocha au msimamizi wao kwa timu anayekutana nayo ikiwahangaisha.
Ndio.
Kwa nini wanatoka wapi?
South Africa Star alikuwa ndio.
Si South Africa? Si walicheza nayo? Au msahau?
Ndio. Nakumbuka.
Si nusu finali?
Yeah.
Sasa si ndio kucheza na nani Azam?
Ndio.
Si ndio? Si ndio hii?
Yeah.
Azam Singida hiyo. Anacheza nayo hapa.
Na Singida. Alikuwa Singida.
Alikuwa Singida. Umeelewa vizuri?
Katoka moja.
Sasa hawa kila msimamizi anayewahangaisha kwa dakika unaweza kukutana nayo ndio unavyoenda kumchukua. Ndio maana kuambia hivi, wamechukua msimamizi wa mazoezi, sio kocha wa mpira. AAI, sio AAI unampata Yanga Afrika. Umeelewa vizuri? Unampata sayansi ya mpira, unaipata makocha ya Yanga Afrika. Benchi la ufundi la Yanga Afrika. Hebu linganisha na benchi lao sasa. Hebu linganisha, hebu compare kitu kidogo, yani hebu chukua benchi la ufundi la Yanga liweka hapa. Benchi la ufundi la wao weka hapa. Benchi la ufundi la Simba weka hapa. Benchi la ufundi la Singida weka hapa. Hebu tuwaite wataalamu wa mpira, tumuite Wenger. Wake ndio msimamizi, ndio mkufunzi sasa wa masuala ya benchi la ufundi.
Wazungumzie.
Hebu tumuite Wenger aje, afu azungumzie mabenchi haya mawili. Umeelewa vizuri? Kwa maana bado wao wanachokifanya wanakoroga ugali kwa chini hakuna nini? Hakuna moto.
Lakini kumbuka viongozi pia jana wamezungumzia hasa wametoa kauli dhidi ya mashabiki ambao wanaongea sana kuhusu uongozi, na Mangungu akizungumzia kwamba walipofika hatua za finali hawakuzungumza, lakini baada ya kufungwa hizi mechi kadhaa au kupoteza mechi hizi, wamekuwa mashabiki wamekuwa wakizungumza sana, na akawaambia watulie, bado mambo yapo.
Ndio.
Kauli unazungumziaje?
Mangungu anawafanya wenzake kama akili hawana. Na mashabiki wa Simba wanafanyiwa kama maandazi au kama ngano. Mashabiki wa Simba wanafanyiwa kama ngano, wanakandwa. Yaani mtu anayekanda ngano, ngano iseme, anageuzwa.
Inageuzwa kwa ngano, inageuzwa, inakandwa, inageuzwa, inakandwa. Ndio anavyofanya mashabiki wa Simba. Kwa sababu nimemsikia Magoli, nimemsikia Mangungu, kila mmoja hapo anajibu kauli yake. Magoli anasema Yanga na Simba hawajaanza sasa hivi kufungana. Hiyo ni kweli. Umeelewa?
Ndio.
Alipingiki, wajaanza sasa hivi. Na anaposema miaka 7 Yanga Simba anamfunga Yanga miaka 7. Miaka 7 hiyo hebu aseme kwanza. Ambaye kaambia waandishi wa habari kaonea. Kaambia kwa kuwa ninyi wadogo, nyinyi hamkuwepo. Yeye Magoli alipo kawepo mwaka gani na mwaka gani? Sababu unaposema miaka 7 maana yake mmekutana mfululizo. Si ndio?
Ndio.
Sasa hivi kasema hivi mnakutana mara nyingi. Tutoe hiyo mara nyingi. Hiyo miaka 7 alipokuwa anakutana naye maana yake si ndio mfululizo? Sasa haya mwaka gani na mwaka gani? Magoli anaongopa. Na inawezekana kaenda pale kasha kula changaa tayari. Umeelewa vizuri? Mimi nakwambia tutakutana vitu virefu. Umeelewa? Sasa yeye anaposema hizo kauli kwamba eti ondoa upuuzi, unaona bwana kufungana kupo, unajua kufungana kupo, unafungwa kwa wakati gani, unafungwa kwa yani kwa muda gani? Umeelewa vizuri? Kufungana sio kwamba hakupo hapo, yani sio kubali kwamba kufungwa. Yaani Yanga na Simba yani Yanga hajawahi kufungwa.
Anafungwa.
Simba hajawahi kufungwa.
Hajawahi kufungwa ndio.
Umeelewa? Uliwahi kuona watu wanalalamikaga kipindi cha nyuma hivi?
Hapana.
Hawa wanatimuliwa mara 4, wanagongwa mara 4, mara 6. Yaani Simba amegongwa mara 6 mfululizo. Hata angalau masala hajapata. Mara 6 mfululizo anagongwa yeye.
Hilo ndio tatizo.
Hilo ndio tatizo Magoli. Simba anagongwa mara 6 mfululizo, hilo ndio tatizo. Chomoa basi angalau moja ili ushinde. Sio kugongwa wewe mara 6 mfululizo.
Umetega tu.
Umeelewa vizuri? Yaani umetega tumeacha tu. Umekaa nemesos. Yaani jamaa anakuja anaweka, jamaa anakuja anaweka, jamaa anakuja anaweka. Magoli usiwakosee wana Simba. Waache walalamike katika maumivu yao katika klabu yao. Hata sisi Yanga, umeelewa vizuri? Tulichukia, kuna kipindi tulichukia Simba anatufunga. Anatufungaje? Sababu gani? Sio, unaelewa vizuri?
Ndio.
Huu mpira sio kwamba watu hatujui kwamba kuna kufungana na kusuluhu, umeelewa, na kushinda. Watu wanajua, lakini hii ni dabi. Dabi ili ionekane dabi. Umeelewa? Maumivu.
Iliyosimama, iliyokomaa.
Umeelewa? Iliyokomaa. Unampiga mara mbili ndio mfululizo. Mara ijayo mtu anakuweka wewe. Mara ijayo mtu anatoa sare. Ndio dabi. Umeelewa?
Ndio.
Lakini sasa Elia Singida kuliko Simba. Elia Mtibwa kuliko Simba. Sababu Mtibwa huwezi kumfunga mara 6 mfululizo. Sasa Magoli anawazidi kuwakosea wana Simba. Alafu yeye sio aongee kamati utendaji vitu vya kimpira mpira. Malalamiko ya mashabiki wewe lazima uyachukue kwa kama changamoto.
Ndio.
Lazima uyapokee. Wanapolalamika walalamikia timu yao, wakalalamikia wapi? We Magoli umetoka hapo kwenye uongozi, umeingia tena, umetoka shabiki umewahi kusikia anatoka na kuja tena. Umewahi kusikia shabiki wa Simba anatoka na kuja tena?
Hapana.
Magoli unatoka hapo unachukua mshahara unaondoka zako. Unachukua fedha za usajili unaweka kwenye kibundo unajenga. Tajiri yuko Mbande Kisewe huko Mwanangengere Mwanadilato sijui wapi. Umeelewa vizuri? Anajikimu hela yake 2000 anaipa Simba. Alafu yeye mwenyewe kodi anadaiwa. Wewe Magoli unachukua mshahara tu na posho kibao unaondoka nazo. Alafu leo unakuja kuwajibu hovyo. Hii si sawa. Kufungwa kupo. Umeelewa vizuri?
Lakini sio mfululizo.
Sio mfululizo mara 6. Unagongwa mara 6, wanakugonga mara ya kwanza, mara ya pili. Babake Ally Kamwe kashasema wamechoka kugongwa gongwa. Umeelewa vizuri? Mzee wetu Ally Kamwe kasema wamechoka kugongwa gongwa, wanagongwa sana na Yanga. Inakuwaje anagongwa gongwa? Hakubali. Lazima waende kama upinzani, kama timu. Lazima waende kama timu kubwa na wao. Umeelewa vizuri? Waonyeshe giant na wao vile vile ili waumane. Lakini leo ukisikia Yanga na Simba unaweza kusema kama ugali na mlenda. Unateleza tu. Unateleza tu. Unateleza.
Napita.
Umeelewa? Yaani napita tu safari, yaani safirisha. Umeelewa vizuri? Haiwezekani. Kwenye koo lazima ipite wakati na kwa makamo unajua ninakula kitu. Lakini sio kama mlenda kurubu. Umeelewa vizuri? Magoli mimi naona hao viongozi wa Simba wanavunjia sana nani mashabiki wao na wanachama wao.
Ndio.
Kwanza mpango wa kuwaweka ndani wanawakosea sana. Hii mimi nasema ukweli. Na hili likitokea kwa Yanga kuwekana ndani.
Mm?
Yaani hili likitokea kwa Yanga kuwekana ndani. Tutaungana kikundi. Uwezi ile timu mimi yangu. Wewe kuna kiongozi nini wa jezi?
Hakuna.
Hizi jezi tunanunua sisi 45,000.
Ndio.
Sijui ni vizuri. Kiongozi gani? Hakuna kiongozi anyenunua jezi, hakuna watoto wa kiongozi wananunua jezi. Jezi tunanunua sisi, alafu sisi tunalalamika unakuja kutuweka ndani. Wewe uonekane kama wewe pua.
Wewe sio mpuzi.
Mm.
Sasa viongozi wa Simba wamemweka ndani Hage Simba, wamemweka ndani, walimweka ndani GB 60, umeelewa vizuri?
Mm.
Unakumbuka hiyo msimu uliopita, umeelewa?
Kumbuka. Mm. Ndio.
Wakamkamata Dr. Mo, umeelewa vizuri?
Mm.
Wakamkamata nani yule mwingine yule, unaona nani mwingine yule?
Chome. Chome.
Mchome, wakamweka ndani mpaka leo kaunti zake, simu zake hawajamrudishia, sijui unaelewa vizuri.
Mm.
Wanasema wao wachochezi, wanawataki watu. Umeelewa?
Mm.
Sio wanawataki watu, sio wanawataja watu, wanaotaja ndio viongozi wa Simba, ndio wapo karibu na Simba, ndio wanaharibu Simba.
Mm.
Sijui unaelewa vizuri.
Ndio.
Yaani ukisema Mangungu jana akasema unapomtaja mtu jina na kumwataki na wakati yupo katika uongozi, sijui unaelewa vizuri.
Mm.
Maana yake wewe hiyo ni kesi ya jinai, kesi ya nini? Kipindi Magoli akikaa mbali na timu anatajwa. Yaani akiwa shabiki tu wa kawaida huko anatajwa.
Hataji.
Eh?
Hataji.
Utagene akiwa shabiki tu wa kawaida anaweza katajwa.
Hataji.
Eh?
Hataji.
Yaani sasa ukiona watu wanatajwa wapo karibu na nini? Na timu. Na maana yake macho yao yanalenga kwamba hawa ndo wanayefanya matukio, wanayefanya vitu vya hovyo. Sio vizuri.
Mm.
Maana yake sasa wewe unapokuja Mangungu kwa kuwatetea mazuri wenzako na kuwafinya wenye timu wao, wenye timu yao, wewe mtu wa hovyo vile vile. Yaani wewe unaonekana, ndio maana Mangungu anapata kazia kwa sababu yani yeye anaongea shiti, anaongea maneno na yeye ya hovyo. Kwa sababu Hage Simba walipomkamata akaja kusema kwamba akashtakiwa na Mangungu na Tageni.
Mm.
Sasa Mangungu sio kiongozi wa Simba.
Kiongozi wa Simba.
Kina Tageni si wapo kwenye bodi bodi huko, si ndio?
Mm.
Sasa mimi nitakosaje kuwataja? Yaani atakosaje shabiki wa Simba kuwataja hao wakati wapo karibu na timu? Waiache sasa Simba yao, waone kama atatajwa.